Hallelujah.
Bwana mweza yote, mbingu na nchi vimejawa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana mweza yote, mbingu na nchi vimejawa na utukufu wako. Haleluya. Pokea sifa na nguvu zote, ewe Mungu umetukuka. Yani weka maneno unayosikia kusema kwa Mungu. Pokea heshima na sifa zote,
Yeah.
ewe Mungu umetukuka.
Hallelujah.
Haleluya. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu. Transform our minds, work with our spirits, our souls, our thoughts, our expectations. Father, today, speak to us in a total different way. Hata mtumishi wa Mungu uliyemtayarisha Bwana, yani take over, take control, ili tutakaposikiza neno la leo Mungu likatufanyie total transformation from our heads to our toes, my Lord, katika jina lipitalo majina yote, jina lako, jina la Yesu, jina lililo kuu ambalo kila goti litapiga. Work with our spirits. Let us hear with our spirits, Jehovah, today. We want to hear you with our spirits, not with our minds or anything else, with our spirits. So we are able to partake on the same table as you, Lord. Holy Spirit, take control. Simama na mtumishi wako akatuhudumie jinsi upendavyo wewe Bwana. Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina.
Amina.
Amen, amen. Barikiwe sana kwa maombi. Barikiwa na moderator pia kwa maombi na powerful praise. Mungu akubariki. Ninaomba permission to share my screen, please.
Yeah, ipo tayari.
So, okay. Where do I get it from? Mbona sioni? Mbona sioni?
Ukienda pale
Kwenye view.
Na ukienda baada ya participants pale chini utaona share screen.
Ngoja, participants, no settings, reaction. What is this is different settings? I'm not getting it. Hapa share screen. Share screen and then share window. Yes. Share. Okay. I hope you're able to see my screen.
Yes.
Ndio tunaona mtumishi.
Ndio tunaona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
I must admit this has been the hardest of them all. I don't know. I've struggled for the past weeks just to get into the gifts of Matthew mpaka ikabidi niombe watumishi waniombee kwa sababu niliona kuna vita kabisa kwangu, vita kubwa kabisa. Kwa hiyo naamini hata sasa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi I'll go straight. Last week tuli discuss kuhusu Matthew 9. I think the past 3 weeks iliendeshwa na mtumishi Professor Rebecca, mtumishi Rebecca. So just to recap, as we remember kwenye Matthew 9, we continue to read kwamba Jesus, the narrative about Jesus' ministry in Galilee as he ministered the public, kama mnakumbuka, to the public, and as working miracles across the Galilee, and he was going through the cities and towns of the area, preaching the gospel and healing. I think there were three notable healings tulioiona. One of them was raising up Jairus' daughter, nyingine healing of a woman with a blood flow aliyetoka damu miaka 12, nyingine was a healing of a man who was both mute and demon possessed. And also there was an insistence of faith, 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 kwamba exercise your faith in order for you to get healing. Quite interesting 3 weeks ambazo Mungu alitujalia. Kwa hiyo Mungu akubariki Sister Rebecca. So nitakwenda kama tulivyokubaliana, nimeigawa Matthew 10 kwenye 3 parts. Kwa hiyo tutafanya for 3 weeks by the grace of God. Ya kwanza tutafanya Matthew 1 to 15, alafu tutaendelea next week kwa sababu nimeona 15 verses ni nyingi, 42 verses ni nyingi sana kwa ajili ya kusema kwamba kufanya kwa siku moja and it will not make sense. The goal ni kwamba kila mtu akitoka hapa awe ameelewa. Kwa hiyo allow me to proceed. Nitaanza kusoma kuanzia Matthew 1 mpaka 4 kama nilivyozitenga, alafu baada ya hapo tutadiscuss, tutaendelea 5 to 6 and then 7 to 8 and then 8 to 15. Cognizant of the time, dakika 5 zimeshapita, kwa hiyo nitakwenda kwa spidi kidogo ili Mungu aweze kutusaidia tusome kwa pamoja. Nami nitasoma Mathayo 10, tutaanza na Yesu alipokuwa anawainua wale mitume wake 12, alipokuwa anawaita kama wanafunzi, alafu baadaye akaenda mitume, and then what happened after that. Nitaanza kusoma na ninapoanza kusoma hii ya kwanza 1 mpaka 4 tunaipata katika Marko pia 3:13-19, also iko katika Luka 6:12 to 16. So nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartholomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkaanani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba niwakaribishe ili tuweze kudiscuss to the first 4 verses kwamba what have we learned there kabla na mimi sijaendelea. Karibuni watumishi wa Mungu. Over to you, moderator. Nimekusahau dada yangu Mr.
Karibu, karibu, karibu Kanana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaka pia ni kwenda kidogo, yani ukienda pale nyuma chapter 9 towards the end kuna ule mstari ambao ulikuwa unaongelea laborers are few. Sasa ukianza sasa kuunganisha, now you see why Yesu alianza kuchagua watumishi wake. So there is a connection there that I just wanted to point out.
Wow.
Asante.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Karibuni wengine. Belinda, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope mnanisikia.
Tunakusikia vizuri tu.
Haya, mimi nimejifunza kwamba Bwana Yesu anapokuwa anakutuma kwa ajili ya kazi fulani, anakuwa anatupa uwezo juu ya hicho kitu. Wakati anawatuma wanafunzi, aliwapa amri juu ya pepo wachafu, aliwapa amri ya kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo when he calls you for something, anakuenable, anakupa uwezo. Tayari ameshatupa huu uwezo, kwa hiyo ni sisi tu kuweza kuutumia sawa na mapenzi yake. Alafu kitu kingine ambacho nimekiona hapa, nimefurahishwa kwamba na Bwana Yesu alikuwa anachukua, kuna baadhi ya familia alichukua watu wawili wawili, ndugu, yaani sio tu kwamba huyu kwa sababu alishamchukua mmoja kwenye familia aweze kumtumikia, basi ina maana wengine wakafanya shughuli nyingine. He can take the whole family kwa ajili ya utukufu wake. Kila mmoja atapewa kazi ambayo Mungu anakuwa ameiamua for them, lakini kila mmoja anaweza akachukuliwa kufanya kazi ya Mungu kutokana na mapenzi yake. Na ile diversity Watu waliokuwa amewachagua, sio kwamba alikuwa anaangalia labda tungetegemea labda kwamba kwa sababu mtu fulani ni mtoto wa mchungaji basi ndo yeye tunategemea na yeye aje awe mchungaji. Yesu alikuwa anachukua watu kutoka katika familia tofauti tofauti. Tunaona kuna wavuvi na watoza ushuru hapo aliwachagua, and wengine hawasijui walikuwa wanafanya nini, lakini he had diversity from all walks of life. Kwa hiyo haijalishi what you are doing, Mungu anaweza akakutumia from wherever you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana Belinda, Mungu akubariki. Tutaanza na Razia. Razia ukimaliza basi Victoria utaingia. And then nitarudisha kipindi kwa mwalimu wetu ili aendelee na chapter zilizobaki. Karibu Razia.
Asante sana Dalidia. Well, na mimi na refer kwenye Yesu anawatuma mitume 12. Kitu ambacho ninapojifunza hapa ninavyosoma kuanzia ule mstari wa 5 kushuka ni kwamba aliwatuma kwa watu, yani amewatuma kwanza kwa sababu kama mnakumbuka the last chapter tulivyokuwa tunafundishwa kwamba aliona kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache, na kwamba aliwaonea kondoo walikuwa ni wengi wametawanyika, hawana msaada.
Karibu my dear. Do you want any drink?
Kwa hivyo Yesu alifanya kazi kwa ziada. Kwa hivyo mimi ninachokiona hapa ni kwamba Mungu anapoita watu anawaita kwa different calls. Kila mtu anapewa different calls. Kwa mfano kama hawa ndio amesema tukahubiri Injili mahali pote, lakini hapa tunamuona anawaambia kwamba nendeni kwanza kwa Israeli waliopotea kama kondoo. Kwa hivyo Mungu anataka tuanze kuwahubiria watu walioko nyumbani kwetu ili tuende kwa watu wengine. Na pia hiyo ni one thing kwamba tuanze kwanza, anawaita watu, kila mtu ana different calls. Kwa hivyo call ya kwako wewe Mungu alivyokuita na kazi aliyokupa inaweza ikawa tofauti na mimi. Kingine najifunza ni kwamba tuanze nyumbani kwetu. Alafu na kingine ninaona hapa ana strengthen imani zaidi kwamba mnapokwenda, yani kwa mfano kama anavyosema hivi kwamba
Dada Razia, Sister Razia, Sister Razia, tunasoma 1 to 4 for now.
yes,
1 to
1 to 4.
1 to 4.
Oh, okay. Oh, basi ndio nimeshafika mpaka 5.
Yes.
Naomba niishie hapo hapo. Poleni.
Yes.
Asante. Karibu Victoria, alafu tutaenda tutamaliza na Rebecca after tutarudisha kipindi and then we'll continue.
Pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante moderator. Mi nina pointi mbili tu. Ninaangalia characteristics za watu ambao wameitwa. Sometimes tunajiwekaga nyuma kwa kufikiria kwamba mi nitafanya kazi, yaani ile kujiangalia jinsi tulivyo, tunafikiria kwamba hatujaitwa, lakini maneno ya Mungu yanatuambia katika Ephesians 4:11 na 12 inasema, "And he himself, he gave some apostles, some prophets, some evangelists and some pastors and teachers." Lakini the main thing ya kuita hizo groups ni kuequip the saints for his work, for his ministry. Mahali ambapo tunakuwa tumeitwa tunajifikiria kwamba hatuwezi, lakini Mungu awadhani kama Mungu anawaitaga wakamilifu, anaita wale ambao wako ready kumtumikia, si ndio? Na kitu ambacho anafanya, he give power to act for him or the power from him. Tunapata ile nguvu ya kuweza kufanya kitu alichotuitia kutoka kwake, sio kwetu sisi wenyewe. Na kitu ambacho nimeona kingine, obedience, kwa sababu ni obedience without details.
Hallelujah.
Unajua Mungu anakuambia nenda, usiulize itakuwaje. Ni kwamba hao walisema yes, ndio hiyo Mungu anasubiri tuseme yes I can go, si ndio? Eh? Alafu kitu kingine pia ambacho nilitaka kusisitiza ni kwamba sometimes tukiitwa unajiona kwamba we mnyonge, hakuna evidence kwamba we unaweza ukahubiri, hakuna evidence kwamba you can teach, hakuna evidence kwamba unaweza ukafanya kazi ambayo Mungu amekuitia, lakini as you go along Mungu anakupa hiyo na kuequip ili uweze kusimama katika kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you so much.
Hallelujah.
Amen.
Karibu Rebecca. I believe it's Rebecca, right?
Amen. Yes, yes.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen.
Amen.
Samahani kwa before hiccup, nilikuwa niko safarini ndo nimeingia nyumbani, I'm sorry.
Amen.
Yeah, mimi mchango wangu tunaona Matthew mwenyewe hakuingia in details how kila mmoja aliitwa.
alitokea wapi, lakini tukienda kwenye vitabu vingine vya Injili wanatuonyesha Petro alikuwa kwenye mashua akaitwa, nayempenda kuliko wote ni Filipo na Nathaniel katika kuitwa kwao. Wito wao nao ulikuwa tofauti, lakini kitu kimoja ambacho tunaweza kujifunza kwenye kuitwa kwao, ukiangalia wanafunzi wa Yesu, karibu kila mmoja alikuwa anamkaribisha mwingine. They didn't just stuck na kuitwa na Yesu na kuridhika vile walivyoitwa. Tunamwona Nathaniel, ukienda kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza utamwangalia Philip ndo ambaye aliitwa, akatoka akamwambia Nathaniel, Nathaniel njoo umuone Masia. Nathaniel akauliza akasema, je, kuna kitu chema kinaweza kutokea Nazareti? Umeona? Kwa hiyo na hata alipoitwa Nathaniel alikuwa katika kutafakari neno la Mungu. Alikuwa amekaa kwenye mti. Neno la Mungu alituambia, lakini kwa nani za Wayahudi, mtu anapokaa kwenye mti huo ambao umetajwa kwenye kitabu cha Yohana ni kwamba alikuwa katika kutafakari, kwa sababu huwa wanaamini ukikaa pale kwa ajili ya kile kivuli unaweza ukawa kwenye pumziko. Kwa hiyo hata sisi tuangalie, Mungu anamuita mtu katika mara nyingi katika wakati wa utulivu.
Amen.
Alafu kingine ambacho nilitaka kukizungumza hapo hapo, nikaona kwamba tunaona kwamba again tunaweza kujifunza kwa Yesu. Yesu aliwaita, yeye ndo aliwachagua, hakuwachagua wao, hawakumchagua yeye. Ni kama sisi vile vile, Yesu ametuita sisi, hatukumchagua yeye, ndo ametuchagua. Lakini vile vile nikataka kuiapply kwenye maisha yangu mimi binafsi. Leo asubuhi wakati nimeamka ndo nilikuwa naitafakari hiyo, nilikuwa nasema leo nitatoa mchango gani, mbona nimeiona sura haina mambo mengi. Nilikuwa I'm still very curious to see nani what the teacher has for us today, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sipati very big revelation today, lakini nikakutana na kitu moyoni mwangu, nikaambiwa kitu kimoja kwamba na sisi tuangalie watu walioko katika maisha yetu, who is in control, kwa sababu Yesu alipowaita, Yesu ndo ambaye yuko in control of everyone ambaye amemuita. Ndio maana unaona anaweza akawatuma, anaweza akawapa mamlaka, lakini unajikuta wengi katika maisha yetu tunaweza kuwa followers wa watu na sio leaders wa friendships, wa family, wa groups. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakawa wanakupeleka unapotaka wewe, lakini tunamwona Yesu from mwanzo anakuwa na mamlaka na wale watu, kwa sababu kwanza ni yeye ndo amewachagua. Pili, unaona kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwapa mamlaka. Lakini kingine vile vile ambacho tunaweza tukajiuliza, mimi huwa najiuliza hili swali na naendelea kuliuliza kwa sababu nimeshaliuliza hata kanisani, nikasema iko wapi ile nguvu ambayo Yesu aliwapa hao watu, akawaambia nendeni mkatoe pepo, nendeni mkaponye wagonjwa. Wangapi wetu leo? Na hii ni kazi ya wanafunzi wa Yesu, sio wachungaji. Yaani saa nyingine tunaweza tukasema kwamba oh, ni mchungaji ndo anapoa. No, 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 mwanafunzi wa Yesu. Mimi na wewe ni mwanafunzi wa Yesu kwa sababu tunajifunza kutoka kwa. Kwani maana mwanafunzi ni nini? Si anayejifunza? Si tunajifunza kutoka kwa Yesu. Sasa kwa nini huu mstari umekuwa mgumu sana kwenye kanisa la leo, ambapo neno la Mungu linasema Yesu akawaambia hivi, akasema akawatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria.
Teacher Rebecca, we are reading from 1 to 4 for now.
I'm sorry, verse 4. Yeah, sorry. Na akasema hivi, na majina yao mitume 12 wa kwanza Filipo na Bartholomeo mtoza ushuru ya Simoni okay, sorry, I'm going ahead. But what I'm trying to say is yes, I do apologize.
Yeah.
I'm very sorry. Yes, lakini kingine vile vile nataka kusema Yuda vile vile pamoja, neno la Mungu linatuambia, maana saa ingine unaweza ukafikiria kwa nini Yesu alimchagua Yuda, lakini neno la Mungu linasema hata yule Yuda Iskarioti aliyekuwa msaliti aliitwa na Yesu mwenye. Mungu awabariki.
Amen, asante.
Amen. Barikiwe.
Kuna
Nyongeza tu.
mwalimu, kuna swali la mwisho alafu tutafunga, alafu utaendelea and then we'll come back. Kanana very fast ili tuende na wakati.
Kanyongeza tu, yani kwa hapo aliposema Rebeka, yani kuwa is a warning. Yuda alichaguliwa Yesu na Yesu, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaanza vizuri ukaenda mwisho kama mbaya. That's all. Thank you.
Amen. Asanteni sana. Karibu mwalimu.
Asante sana, asante. I think we got caught up with the moment. Barikiweni watumishi wajoli wa Bwana Yesu. Kama tunavyosema, mnaona kwenye screen zenu kwamba Yesu aliwaita wanafunzi 12. Nime highlight in blue kwamba aliwaita wanafunzi. If you read, unasema aliwaita wanafunzi 12 alafu akawapa uwezo wa kufukuza pepo wachafu. Kwa hiyo tukianza kusoma, mtasamehe kwa sababu nilikuwa naandika a lot of notes.
Jesus first chose the disciples as kama vile wanafunzi ili waje wakakae wakajifunze kwake. Hakuwaita mitume kwanza. Ukirudi nyuma huku chini, ukifika mstari wa 5 utaona anasema kwamba aliwatuma hao akawapa mitume. Na mstari wa pili anasema majina ya hao mitume. Kwa hiyo kuna majina mawili. Kwanza walikuwa wanafunzi, alafu baadaye wakaitwa mitume. So there was a time span between kuitwa wanafunzi na kuwa sent for a commission kwamba nenda mkafanye kitu fulani. Tutaona tunaposogea mbele. Kwa hiyo nimesema kwamba he chose his disciples from different backgrounds kama mlivyosema. Nilikuwa najaribu kusoma asubuhi ya leo kwamba yani how many disciples did Jesus have before haja select the 12? Kwa sababu ukisoma Biblia inasema kwenye, I think the book of Luke 10, anasema baada ya hayo Bwana aliwaweka wengine 70 akawatuma wawili wawili. There were 70 of them aliwatuma. Lakini ukienda kwenye Luke I think 6 utaona kwamba Jesus prayed all night. Alisali usiku mzima hata ikafika mchana. Kwa hiyo it was overnight mpaka mchana wake. He was praying ili aweze kuwachagua wale wanafunzi. Remember, not as disciples, not as apostles, but rather as disciples, wanafunzi. He prayed all night, aliwaita wanafunzi wake akawachagua 12 miongoni mwao. So when the Bible says miongoni mwao, it means there were so many of them. So in order for them to separate the 12, he had now to go into the presence of God, apate guidance ya Holy Ghost. Je, mimi na wewe tukiwa tunachagua marafiki au mtu akikuapproach, when you are ukibanwa na maisha, what do you do? Jesus alipiga magoti akautafuta uso wa Mungu. Tena anasema overnight mpaka mchana wake, ambao miongoni mwao anasema aliwaita mitume, then he gave them the priesthood authority. Aliwapa ile priesthood authority. But before that, wengi tumeongelea kuhusu mitume. Nilivyokuwa naangalia leo asubuhi, wengi wao ni wavuvi. Petro alikuwa mvuvi, Andrea alikuwa mvuvi, Yakobo alikuwa mvuvi, Yohana pia alikuwa mvuvi. Filipo was a tradesman. Nilikuwa nasoma leo, he was a tradesman. Nilikuwa nimeingia kwenye Torah kusoma kuelewa. Bartholomeo also alikuwa anaitwa Nathaniel, na yeye alikuwa mvuvi. Even though aliitwa na Filipo, lakini na yeye alikuwa ni mvuvi. Mathayo was a tax collector. Na unasema kabisa kwamba he was collecting tax from the tourists. And Tomaso pia, the doubting Thomas, alikuwa mvuvi. Simon the Zealot, wakati namsoma leo asubuhi nilikuwa nasema huyu kama Al-Shabaab vile, maana alikuwa ni politician or nationalist, mtu ambaye alikuwa zealot, alikuwa na wivu. That's why he's called Simon the Zealot. The Zealot alikuwa na wivu kwa ajili ya Wayahudi, kwa hiyo alikuwa against the Roman Empire. Kwa hiyo alikuwa anakusanya watu, kazi yao ilikuwa ni kwenda against the Roman Empire kutawala wana wa Israeli. Yuda, oh Yakobo, Katoliki anasema Yuda Tadeo, Yuda Tadeus, Mtakatifu Yuda Tadeo, he was also a tradesman, and also Alfayo alikuwa, Yakobo Alfayo alikuwa mvuvi. So you can see majority of them characteristics zao walikuwa ni wavuvi, na kwa sababu tunajua kwamba walikuwa wanakaa between the Sea of Galilee mahali pale, obviously kazi yao wengi walikuwa wanakuwa wavuvi. Kwa hiyo it's obvious kwa sababu ya sehemu ambayo Yesu alikuwa amewachukua, lakini you can tell kwamba none of them came from a background of high status. Mmoja alisema, I think dada Kanana au Belinda alisema kwamba hakuna hata mmoja alikuwa na from a priestly family. It was for obvious reasons. Wengi walikuwa dhambi na wengi walikuwa from, unasema kwamba the downtrodden families, families ambazo hazikuwa like very rich kama ambavyo mngesema kwamba mchungaji anaenda kuchukua watu wa familia fulani. Hapana. And it is very much kama nilivyoandika in the spirit of Korinto wa kwanza, mlango wa kwanza 26 mpaka 29, ambayo inasema kumbukeni mlipokuwa mmeitwa kwa kipimo cha kibinadamu, si wengi wenu mliokuwa na hekima, mliokuwa na ushawishi, wala mliozaliwa katika jamaa zenye vyeo. Hapana, Mungu anapokuchukua, Mungu haangalii where you come from, God wants you. Alafu wewe ukishamkubalia kwamba when you say yes to the Lord, and then he uses you now for his glory. Jesus is just waiting for you to say yes. Kama alivyomwambia Petro the first one, nifuate, come follow me and I'll make you the fisher of men. Akamkubalia wala kuangalia tena. And when you go back, anasema akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu, kuponya wagonjwa na maradhi yote. Wengi mmesema kwamba when Jesus called you, he equips you. When God calls you, he gave them power to do what he called them to do. So when you are called by the Lord, don't worry on what you'll do, what you'll say. Napenda kutumia mfano wa Mwalimu Kasege, alitaka kwenda kuwa mchungaji, lakini God told him, no, I did not send you to be a priest. No, I'll teach you. And I know a lot of priests ambao najua na teachers of the word, they have never gone to Bible school. Lakini ukikaa na Mungu anakufundisha mpaka unashangaa vitu vinatoka wapi. So the same principle holds true today. Whom God calls, God equips. Kisoma Kusoma katika Waebrania 13:21 nimeandika pale, anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mkapate kuyafanya mapenzi yake, naye akiyafanya ndani yetu lipendezayo mbele zake kwa Kristo Yesu. Kazi ya kutufanya kuwa wakamilifu sio ya kwetu. Ndio maana anasema wote tumepungukiwa na utukufu, hakuna mwalimu mwema. Kuna mtu alimuita mwalimu mwema akasema, no, don't call me that, I'm not, it is only God. The job ya kufanya kuwa mkamilifu katika kila tendo jema ni kazi ya Kristo ili ukapate kuyafanya mapenzi yake. And we are seeing the same thing. He called them, and then baada ya hapo tutakapokwenda tutaona vitu vingi nilikuwa nimejifunza wakati nasoma hii the past 2 weeks. And remember, kuna mtu alisema hatujajichagua, yani Kristo ametuchagua, na anasema he died, yani yeye ndo alichoose kufa kwa ajili yetu, hatukumwambia kufa kwa ajili yetu, no, he did. Kwa hiyo yeye ndio aliyetuchagua. Anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua, nami nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yakapate kukaa, ili kwamba lolote ninaloomba Baba yangu niwapeni. Kingine tumeongelea kuhusu 12 disciples, well, except Judas. Katika 12 mwishoni mwa Mungu, mwishoni mwa siku tunaona Judas anaondoka, anaingia Matthias, and also Paul was also there. So they kind of 13, lakini neno la Mungu linasema they were 12. Hata mwishoni tutaona kama mfano wanaosema ni 12 12 12. Why 12? Ukisoma kwenye Biblia unaona kwamba these 12 walikuwa na important place katika God's plan of the redemption. Kwa nini nimesema hivyo? Kwanza ukiangalia katika Mathayo 19:28, Mungu amewa include for a certain role in the future judgment of the tribe of Israel. Na hata kwenye Ufunuo pia unaandika, anasema Yesu akawaambia, Mathayo 19:28, amin nawaambia, alikuwa anaongea na mitume wake, ninyi kwamba ninyi mlionitafuta mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli. Kwa hiyo tayari Mungu wakati Yesu anawachagua anawaomba, Mungu alikuwa ameshawapanga wale 12 kwamba they will have a plan katika plan ya ukombozi wa Mungu, especially katika taifa la Israeli, kwamba mtakwenda kusimama na katika hukumu, na mtaona hata kwenye Ufunuo nako tutasoma itakuwa hivyo. Na pia kingine katika kulijenga kanisa lake kama msingi. We all know ile story ya Petro katika Matthew 16:18, wengi tunasema wewe ndio Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Yes, Petro was one of them, lakini sio tu, not only Petro, mitume wote. In the rock that we stand, which is Jesus. Unapoitwa kuwa mtume wa Yesu, unapoitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, you are expected to stand on the mighty rock, jiwe kuu la pembeni kwa ajili ya kulijenga kanisa, na kama malango ya kuzimu hawezi kupita wewe unapokuwa umesimama katika nafasi yako, equipped by Jesus. Na pia kusoma katika Efeso 2:20 nasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Nimeweka bold mitume kwa sababu mitume katika mitume wana form part of the plan ya God ya redemption. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na tunaona na manabii nao wapo, with Christ the rock, yeye akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo they form part of ya ile nani, ya ukombozi wa Mungu katika kulijenga kanisa ili kuendaa uwezo ujio wake. Kwa hiyo tunapokuja na sisi tunajengwa juu yao. They laid the foundation kwa kazi waliofanya, na sisi tunakuja we are emulating, we are learning from them. I know God is giving us more, alisema, lakini they laid the foundation na sisi tumejengwa. Ndio maana Paulo alikuja akasema nyie mmejengwa juu ya misingi ya hawa mitume, Yes, wakati wa New Testament, manabii pia wakati wa Old Testament, and Christ the rock himself akiwa pale manderebo shekerebo, katika jina la Yesu. Pia cha tatu, why the 12? The Bible promises that their position and work will be remembered through eternity. Alisema katika Ufunuo 21:14, aliwaambia, kusoma katika Ufunuo anasema, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo, majina yao yameandikwa. Can you imagine the honor katika misingi ya kule mbinguni kwa ajili ya kufanya, na wamepewa the 12 chairs. Some of the Bible scholars will say katika 24 elders, the first 12 or the second 12, the second lot ni wale mitume 12 ambao wanakaa wanahukumu kabila 12 za Israeli. Lakini yes, it's the 12 tribes, lakini we also form part of, because we know we are the Israelites by adoption. Natamani ikifika mbinguni nijue wa 12 atakuwa nani between Matthias and Paul, kwa sababu the Bible doesn't say. Kila scholar ana kisia chake, lakini 12, the chairs are there. We know Judas is not there, we know for sure. He was part of the plan ya redemption ya Mungu, aliumbwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini who is the 12th?
Mimi nataka nikifika mbinguni nione, kwa sababu kila mtu anasema la kwake. We know kwamba mitume kazi yao moja wao ni hiyo, watakwenda kumsaidia Mungu katika kuhukumu kabila la Israeli, na pia majina yao yameandikwa katika misingi ya mbingu. Haleluya! Ukipata nafasi, read the book of Enoch. Mimi nilifunuliwa, nilisemeshwa na kwamba tu read the book of Enoch, nilikuwa sikijui, nikakitafuta, nikakisoma chote, and I was just amazed the revelation ambazo nilizipata mle ndani. Ukipata nafasi, watumishi, msome, utajifunza vitu vingi sana kuhusu mbinguni.
Amen.
Kingine, this is the first and only time in Matthew, si ndio, the 12 are called apostles. Ndio mara ya kwanza wanaitwa apostles ambao ni mitume. Unaikuta hapa mwanzo kwamba akawaita hao mitume, majina ya mitume hao 12. Kwanza kama nilivyosema, walikuwa wanaitwa wanafunzi, alafu pili mitume. There's a difference between being an apostle and being a disciple. Ukiwa mwanafunzi, kazi yako ni kulearn from Jesus. Unakaa kama alivyokuwa anafanya Maria Magdalena, unakaa na kujifunza. Alafu when you are an apostle, now you are sent to do his work. Jesus was also called an apostle. Tena anaitwa apostle mkuu. Ukisoma I think kwenye the book of Hebrania, anasema kwamba I think wala mitume si mkuu kuliko yeye aliyowatuma. Yesu anaitwa mitume apostles, lakini sio wakuu kuliko yeye aliyowatuma, kwa sababu Jesus is also called an apostle. Nimeona katika Ibrania 3:1 anasema mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu ambayo ni Yesu. Yesu alitumwa na Mungu na ndio maana alikuwa na nguvu ya kuwatuma watu wake, lakini kabla ya kutumwa walikaa wakajifunza. Jesus stayed for 30 years learning, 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 learning. By the time anakuja anatumwa, he went to do the work of his father for 3 years, lakini alienda akaikamilisha ile kazi. We are seeing this. There was a gap nimekuja kuona between ya kwanza number 1 to 4, chapter 1 to 4, na hii alipowaita sasa akawapa maagizo. There was a gap. Jesus was doing something between number 1 to 4 na 5 na kuendelea. Tutaona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. So with your permission, moderator, naomba niendelee namba 5 mpaka 6.
Amen.
Nisome chap chap, naona muda unakimbia. Hapa tunaona Yesu anawaituma sasa, anakwenda kuwatuma wa mitume 12. Anasema Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo: msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katika mji wa Samaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Nadhani nimeruka kitu, naomba unisamee, Roho Mtakatifu ananikumbusha, samahani moderator. Nataka niongelee hichi kipengele ambacho nilikiruka, kama nilichosema kwamba there was something that was happening when Jesus, naomba mnisamee, when Jesus called them as disciples, baadaye akawaita kama apostles, what was happening? Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviandika wakati najifunza the past 2 weeks. All this while Christ had kept these 12 disciples in a state of probation. Alikuwa anawajaribu. Ukienda ukasoma katika Yohana 6:60 mpaka 70, kaa ukasoma ukaone ambapo baada ya Yesu alipokuwa amekaa na wanafunzi wengi sana, akawa anawafundisha, akawa anawaambia yeye ndio mwili, atakayekula mwili wangu atapata hiki na hiki. Watu wengi wakawa disturbed, wakamwacha. Yesu akawajaribu wale thenashara. Baada ya wanafunzi wengi kurejea nyuma, akawauliza, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? You remember what Petro said there. Peter akasema, twende wapi mwalimu, na kwako kuna maneno ya uzima. So the ministry being a trust, it is fit kwamba men should be tried for a time before they are entrusted with it. Kawaida hata ukienda katika human ministry tulikuwa nazo sasa hivi, hupewi kitu kabla hujawa tried. Utasikia wachungaji mara nyingi huwa wanaombea, wanakujaribu, unapitia katika vitu vingi sana. Hata katika sasa hivi Mungu akikuita, mara nyingi utapita katika moto kabla hajakuachia ukafanye kazi yake. So therefore, hands might not be laid, neno la Mungu, suddenly to any man, but let them best first be observed as a candidate and probationary, because some men's sins go before and others follow. Kwa hiyo mara nyingi sana neno la Mungu linasema, especially Paulo alikuwa anafundisha, anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Na Yesu unamuona alikuwa vitu vingi amekaa anawafundisha. Tumeona I think namba 9 au 8 tulivyosoma, kuna saa alikuwa amewaita pembeni akakaa nao akawa anawafundisha. Kuna saa alikuwa anawachukua wanaenda wanaomba. He was teaching them kama ministry itakuwa vipi. Alikuwa anawafundisha, anawafundisha. So by the time anawatuma now go and do ABCD, alikuwa anajua kwamba hawa watu wameiva. Kumbuka aliwatuma kwenda kufanya kazi, hakuwatuma kwenda kufundisha. Mpaka kwenye Matthew 28 tutaona kwamba kule anasema now go and do this, kawafundisheni wengine yale mlioyaona kutoka kwangu.
And pia nikasema number two, all this time Jesus kept them in a state of preparation by taking them to be with him, that they will serve Christ and must first be with him. So neno la Mungu linasema katika Yohana 12:26, mtu yeyote akinitumikia lazima anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakuwa. Lazima kwanza Kristo aone kama kweli mko tayari, kama tulivyoona katika John 6:60 to 70, wakati anaongea nao kwamba na nyie semeni mmetaka kuondoka. Petro akasema no, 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 where can we go? Wakati kwako wewe kuna maneno ya uzima. Walijuaje kama walikuwa wamekaa chini yake, alikuwa anawaprepare na kujifunza? And also unakumbuka kwamba ukisoma Biblia alikuwa anawachukua anaenda nao mlimani, wanafunga. By the lively acts of faith and the frequent exercise of prayer and meditation, we have seen what was happening katika chapter 9 ambako alikuwa saa ingine anatoka akiondoka, wanajaribu kupractice, kuexercise, kutoa demons, si ndio, exorcism, lakini walikuwa wanashindwa. Yesu anakuja anawafundisha, sasa mbona tumeshindwa sisi? Anawaambia hii haitoki bila kwa kufunga na kuomba. It was all part of the preparation ili kumove now from being called the disciples to being called the apostles, kwamba kwenda nao kufanya kazi ya Bwana. And also by teaching them. He taught them privately. Tunajua tumesoma, kuna mahali alikuwa anafundisha watu wote, kuna mahali alikuwa anawaita pembeni, anataka kuwafundisha waweze kuelewa. Besides the benefits ambao they got from his public preaching, he opened the scriptures to them and opened their understanding. Ukisoma Matthew 24:50 anasema he opened their understanding for them to understand the scriptures. Hallelujah. Tutakapoenda kwenye Matthew 13 tutaona anasema ninyi mmepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Hawakupelekwa kabla Kristo hakuwa sure kwamba wanajua siri za ufalme, na ndipo akaanza kuwafundisha. Naona katika Matthew 5. So he taught them, he taught his disciples before he sent them forth. And afterwards, when huko chini baadaye alivyokwenda ku enlarge their commission, ndipo alipowaambia kwamba nenda now with ample instructions, nendeni kwa mataifa yote ulimwenguni mkafanye ABCD. Lakini mwanzoni ilikuwa ni hiyo ambayo tunasema. So, nitarudi kwa msaada wa Roho Mtakatifu kusoma namba 5 mpaka 6. Yesu aliwatuma hao 12 akawapa maagizo haya: msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katika mji wa Samaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Naomba nikurudishie moderator, watu waweze kushiriki walichojifunza. Namba 5 na 6. Over to you.
Amen, haleluya, haleluya. Naomba mniruhusu nifurahi kidogo. Kwa Kiswahili cha kawaida cha Dar es Salaam wanasema mtumishi wa Mungu umetiririka, and I understand why now ulipitia hivyo vitu ulivyokuwa unavipitia all this time. Karibuni watumishi wa Bwana. Sasa hivi ni saa 5:36 ya kwangu, sijui ni saa ngapi huko, na naamini mtumishi bado ana kama a few chapters to go through. Kwa hiyo karibu, ongeza neno, changia kama mwenzio ameshasema, basi we add on and then we continue. Lakini asante sana, nimebarikiwa sana nikikumbuka tulikotoka na tulipo, hakika tunaenda mbele zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karibu Razia and then Rebecca.
Naendelea. Well, asante, asante moderator. Very powerful session. Kwa kweli ukiangalia hiyo mistari ya kwanza alivyosema, this is namuona Mungu 100%. Okay, na mimi naunganisha tu based on na hiyo preamble iliyotupatia mwanzoni hapa kwamba ninachokiona mimi kwenye hii mistari uliyoisema hapa ni kwamba msiende kwa watu wa mataifa. Nafikiri ninavyoona mimi ni kwa sababu kwanza, I don't know, I could be wrong, lakini kila mtu ana the way they think. Mimi ninavyoona hapa, kwa sababu kwanza alikuwa anawatest hawa waungwana, kama unavyosema walikuwa under training. Kwa hivyo kwanza ndio maana akawaambia kwanza, mission yenu kubwa ni lazima muende wapi kwanza? Nendeni kwa Israeli, msiende kwenye miji ya Wasamaria, kwa sababu kama bado walikuwa kwenye under training, ni kwamba walikuwa waende hata wakiharibu huko watarudi kuja kurekebisha, kuliko kwenda kwingine kama hauko prepared. Kwa hivyo naona hapa umuhimu wa kukaa na kutulia katika Bwana na kujiandaa kabla hujafanya chochote, usikurupuke tu. Alafu kingine pia kama nilivyokuwa nasema ni kwamba nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Natumia ile reference pale nilikuwa nimesema mwanzoni kwamba hii kazi Yesu alikuja kwa watu wote, lakini kwanza mission yake kubwa ilikuwa kwanza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hivyo na wao ndio walikuwa na changamoto kubwa zaidi.
Amen.
Kwa hivyo alivyowaambia lazima kwanza muende nyumbani, kwa sababu aliwaona kwamba ni kondoo Wanatawanyika, hawana msaada na wanahitaji msaada. Kwa hivyo akawaambia kwamba nendeni kwanza msort nyumba yenu kwanza, alafu ndio mtaenda kwa watu wengine. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Rebecca and then Victoria.
Hallelujah.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitakuwa very quick. Eh? Mimi kitu nilichokiona ni mipaka, kwamba katika kila kitu na katika kila kazi huwa kunakuwa na mipaka where someone can go, and leaders na hata sisi kama wafuasi wa Mungu na wanafunzi wa Yesu, kuna vitu ambavyo Mungu huwa anatuwekea mipaka, mpaka wako huu. Na as a body of Christ as well, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, sisi tuna kanisani kwetu tunasoma kitabu cha Ephesians na kina deal more with the body of Christ, kwamba when we are body of Christ, kila mtu akienda mpaka mahali ambapo ameambiwa na Mungu, then together tunauongeza ufalme wa Mungu. Lakini wakati mtu akiwa anaenda kinyume na mpaka, afu ukishaweka mpaka, hata kiongozi ukiweka mpaka, then panaweza kuwa na ile nini niseme, unaweza ukafanya accountability kwamba why did you go after, sikukutuma hivi. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza na sisi kwa Yesu, hata kwa watoto wetu, kuweka boundaries kwenye maisha yetu wenyewe binafsi. Kuna vitu ambavyo lazima tuwe na boundaries kama Wakristo, tuwe na boundaries kama chochote katika level yoyote ile. Wewe mwenyewe binafsi unaweza ukasema mimi mwisho wangu wa kufanya ni hivi, I cannot do more than this, kwa sababu hata hivyo Mungu ametupa limited resources. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Karibu Stella, karibu Victoria.
Asante moderator, pointi yangu imeongelewa tayari. Asante.
Amen. Razia, una point nyingine ama mkono tu uko juu?
Okay, just kidogo tu kuongezea hapo hapo. Mwanzoni nilikuwa nimesema nikawa nimesema kwamba Mungu anatuita for different calls. Kila mtu ana different call. Rebecca hapo amesema kwamba mpaka, kwa hivyo msisitizo kwamba Mungu anawaita watu tofauti.
Okay.
Kwa mfano kama alivyotuambia hapo mwanzoni kwamba wengi walioitwa wafuasi wa Yesu walikuwa ni fishermen, kwa sababu Mungu anakuita kutokana na specific job. Kipindi hicho yeye alitaka watu wawe fishers of men. Ndio maana kulikuwa na mafishermen wengi zaidi ya traders au wengine. Kwa hivyo na sisi pia Mungu anatuita for a specific job. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye ana excuse kwamba I have not been called. Kila mtu ana kitu anachoitiwa na ni kumuuliza tu Mungu ujue ni kitu gani ulichoitiwa. Amen.
Amen. Kwa hiyo na mimi niki wrap up hapo, nikirudisha kipindi kwa mwalimu hapo, nakumbusha sasa, hapo ndipo zilipotoka job description.
Amen.
Kwa hiyo your job description is your job description, your assignment is your assignment. Na mara nyingi mimi nasema there is no need to point fingers, there is no need to compete because each one of us has an assignment. Focus on your assignment and also learn from others. Na nimependa hiyo probationary period. Unajua wakati mwingine unaambiwa probation period, lakini it all started in the Bible. Kila kitu ambacho tunakiona duniani is in the Bible. Karibu mtumishi wa Mungu Ana, utupeleke mahali ambapo Mungu anataka tufike siku ya leo.
Amen, moderator.
Hallelujah. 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 I just love what you said, the moderator, beginning of job description. Powerful, powerful, my God. As each has an assignment, so we need to learn. Oh my God, this is very powerful. Mungu awabariki sana kwa michango yenu. This is just powerful. So we're moving along. Kama tulivyosema, nimeandika sana between chapter 5 to 6. Remember the Bible said kwamba in Matthew 15:24 kwamba nimetumwa kwa ajili ya kuondoa Waisraeli waliopotea. God can't go against his word. Jesus was sent to the Israelites first before anything. So kama he was sent to the Israelites, it's obvious kwamba his disciples, his apostles had to do what he was meant to do, which was to the nation of Israel. So once that assignment was done, then Jesus alikuwa ruhusu kwenda kwingine. Kwa hiyo it was first injili ililetwa kwanza kwa Israelites, alafu baadaye kwa mataifa. It was first tunasema the Israelites and also for the Greek. Nimeweka kwenye mabano pale, neno la Mungu linasema hivyo. Lakini ilianza, if you read the book of Romans, inasema pamoja na Wagiriki pia. Anasema mimi sionee injili ya Kristo haya, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Myunani ni Mgiriki. So he could not have gone against it because it was written even before the foundation, the word was there.
So it just came into manifestation, ilikuwa lazima afanye hivyo. So the pattern of the gospel ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi kwanza, yani iko hivyo, lazima tuiweke kichwani hiyo. So the later the gospel would go both to the Samaritans into the Gentiles. Na tunaona wakati Yesu anaondoka sana, anawaambia nao mwende mpaka kwenye Samaria na Yudea mpaka miisho ya nchi. Anasema na nitakuwa na nyinyi mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo ilikuwa pale, but it had to begin with the lost sheep of the house of Israel. Na ndio maana Mungu alisema kwamba ni firstborn wake, rafiki yake. Ukisema vingi sana Mungu anaongelea kuhusu taifa la Israeli. So Mungu alipomfufua mwanae, Matendo 3:26 aliandika Luka, Mungu alipomfufua mwanae Yesu alimtuma kwenu kwanza ili awabariki na kumgeuza kila mmoja wenu kutoka katika njia yake mbaya. Even though huku chini ukisoma, even the Gentiles ilikuwa pale, tulikuwa kwenye part of the redemption, lakini kwanza ilikuwa kwale. Ndio maana aliwaambia msiende kwingine kokote. Unaona, the Gentile must not have the gospel brought to them until the Jews first. Ulikuwa walikatae kwanza, wakishaikataa nao ije kwetu. Na ndipo unaona Paulo, ministry of Paul inaanza kwenye Apostle, I think kwenye Acts, from Acts 9 kuendelea. So the restraint was upon them only in their first mission. Afterwards, ukienda kwenye Mathayo 28, ndio unaona sasa Yesu anapanua wigo, anasema nao nendeni, go, tena anasema go mkafanye yale mliona, go teach them, mkawafundishe yote yale niliyoamuru ninyi, na nitakuwa pamoja nanyi. Lakini kwanza ilikuwa ni pale, ndio maana unaona kwamba imekuwa insisted, si ndio? But to the lost sheep of the house of Israel, to them Christ appropriated his own ministry. And unajua ilianza kwa Paul, even the ministry, even the disciples baada ya kuwa wamefundishwa walikuwa wanaogopa actually. They thought the apostles baada ya kuwa wamejua Paul anaenda kwa ajili ya nani, kwenda kwa ajili nao ya mataifa, walikuwa wanaogopa, they thought he was going contrary to the instruction of God, but no, by then now wokovu ulikuwa umeshaingia hata kwa mataifa, kwa kina Cornelius na nani na nani na nani, unaona kule. Kwa hiyo God is so merciful, lakini ilikuwa kwanza iende pale kama neno lake lilivyokuwa limesema. I wanted us to discuss that further kabla sijaenda nyingine, unless if there's a question kabla sijaendelea. Moderator. Au ni
Karibuni watumishi wa Bwana. Kuna addition ama amalize mtumishi wa Mungu and then we'll wrap up.
Jamani, amalize hiyo flow ni nzuri, tusiye tukaiharibu. Amalize kwanza.
Tukaikata eti eh? Sawa sawa.
Yes.
Endelea mtumishi Anna.
Amen, amen. Nitaendelea kusoma, sorry. Nitaendelea kusoma neno la Mungu kuanzia 7 mpaka 8. Nitasoma 7 to 8a, alafu nitakuja kumalizia now 8a to 15. Inaposema, mnapokwenda hubirini hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Nimeacha ile B, mmepewa bure, toeni bure. I want to discuss it further. So namba 7 8 inasema, mnapokwenda hubirini hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma na toeni pepo. Karibuni to discuss.
Karibu Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Mimi naipenda sana hiyo ya ufalme wa Mungu umekaribia, kwa sababu in my whole life the only preacher ambaye niliwahi kumsikia akiwaga anasema ufalme wa Mungu umekaribia kila anaposimama jukwaani ilikuwa mchungaji Mzee Kulola. Ndio ilikuwa injili yake, ufalme wa Mungu umekaribia. And I believe that is the main thing that each and every one of us we need to preach about is the kingdom of God, kwa sababu kingdom of God inapokuja kwenye maisha ya mtu inambadilisha. Lakini hivi vitu vingine, kuponywa, kufanya nini, vinatakiwa viwe katika kingdom. Wale ambao wameipokea kingdom, wakapokea uponyaji, wakafunguliwa, wakafanya nini, then they can be used in that kingdom. Lakini bila kingdom ya Mungu kuwepo mahali, panakuwa na shida kubwa sana, kwa sababu kinyume cha kingdom ya Mungu ni kingdom ya shetani, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa empty. Hii dunia yetu ilivyo haiwezi kuwa empty, either anayetawala ni Mungu au anatawala shetani. Kwa hiyo naona hii ni challenge kwetu sisi sote, hata sisi wenyewe kuangalia kwenye maisha yetu, ni nani anayetawala? Ni Yesu au kuna mwingine anayetawala? Na kama ni mwingine anatawala, tufanye nini? Je, kwenye community yetu ni kitu gani kinachotawala? Lakini main na nini hiyo. Sasa mimi challenge yangu ambayo nilikuwa nasema na huwa najiuliza siku zote ni hapa inaposema pozeni wagonjwa, Huko ni chini, eh? Sorry, ni verse, are we in 7 and 8? Naomba nikumbushe. Are we doing 7 and 8?
Yes, mtumishi.
Yeah, okay, yeah, anasema pozeni wagonjwa.
7 and 8, yes.
Yeah, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo tunaona tupo katika nyanja kwanza ambazo wengi hawafanyi hii task bure. Panakuwa na vitu vilivyopatana na hiyo kutoa. Utaambiwa labda utoe sadaka, upande sadaka ili upokee uponyaji, lakini that is not the intention. That's not the intention. Umeambiwa umetoa bure, nani, pokea sorry, huyo anayetoa hiyo anayetoa pepo, anayeponya amepokea bure na atoe bure. Kwa hiyo huwezi ukawaambia watu watoe sadaka ili wapokee uponyaji. Lakini vile vile huwa najiuliza kwa nini hili swala la kusema pozeni wagonjwa tumeliacha kwa mapasta na kwa watumishi wakubwa wa Mungu, sisi wenyewe ambao ni wafuasi wa Yesu hatuitii.
Hallelujah.
Amen. Mungu awabariki. Ni swali langu kwenu na nyinyi wakati.
Amen. Asante. Kabla sijakupa Razia, kabla sijasahau, let me add on. Umeongelea kuhusu ufalme wa Mungu unakuja sasa, na ukiongea kwa Kiingereza anasema the kingdom of God. For us to be able to know the kingdom principle, we must be in that kingdom for us to be able to walk in the righteousness of God. So it depends on which kingdom you are in. Ukishaingia kwenye ile kingdom of God, then you'll be able to know the principles that God wants you to work with and whatever that is in there, instruction manual yote iko in the kingdom of God. And this is why we tunaambiwa tutafute ufalme wa Mungu, and then the rest yote 100% we shall be given unto us. Karibu Razia.
Hallelujah.
Amen. Mimi kitu ambacho ninachokiona hapa ni kwamba ninapenda ninavyosema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo yani Yesu anajaribu kuwapa tu hii injili kwamba yani inanionyesha uzuri wa ufalme wa mbinguni, how the kingdom of God is. Kwa hivyo anaposema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, yani anatuonyesha the character ya huo ufalme ukoje. Ndio hapo baada ya kusema ufalme wa mbinguni umekaribia, ndio anawapa hizi characteristics kwamba ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Ni kwamba imekuja kubadilisha mambo, kuja kutoa status quo, kwa sababu ufalme waliokuwa wanaishi ni ufalme ambao ulikuwa na matatizo, ulikuwa na machangamoto yote hayo. Kwa hivyo alikuwa yani, Yesu alivyokuwa anawaambia nendeni, ni kwamba alikuwa ana preach the kingdom of heaven, the way God sees it na the way God wants it, kwamba ni vitu vizuri, kwamba kwenye hiyo kingdom hakuna hivi vitu vyote, kwamba ni Mungu anataka vyote hivi viweze kuondoka. Kwa hivyo mimi ninachojifundisha ni kwamba it is very important kwamba ujue the principles of the kingdom of God, kwamba the most important thing is knowing God. Hivi vingine ni prerequisite, na kuna different school of thoughts kwamba hatufanyi hivi na tumewachia wengine, lakini ni kama wake up call ninavyoona kwamba Mungu alivyowatuma hao wote hakusema kwamba wewe sijui nani wewe utaponya wagonjwa, lakini alisema wote aliowatuma wote aliwapa that power they can do it. Kwa hivyo na sisi turudi tu kwenye magoti tukamuulize Mungu kwamba mimi Razia, kwamba katika yote ya, yani unajua vyote hivi tumepewa vyote, lakini if you don't do it, if you don't know you are supposed to do it, ndio maana hizi karama zimeachiwa wachache wametake advantage, kwa sababu wale wote ambao wanapaswa kufanya hii kazi hawafanyi.
Hallelujah.
Kwa hivyo mjanja ameona opportunity ya kutumia hiyo gift kuweza ku make money na kufool watu, ndio wanafanya hivyo. Kwa hivyo na sisi kama kanisa tunyanyuke, we claim these things kwa sababu they are given, tumepewa bure na sisi tumepewa ili tukafanya hizi kazi, ili wengine wasiweze kuteka advantage na kwenda kuwaumiza hawa kondoo wa Mungu bure kwa kutumia gift ambayo Mungu ametoa bure.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Ima, karibu very briefly. Karibu sana.
Okay, actually nafikiri Sister Razia ameongea pointi yangu hapo. Mimi nilikuwa naongelea hapo hapo kwa sisi kondoo, Kwamba I think one of our prayer points today ilikuwa ni kwamba tuweze kulishika neno la Mungu na tuijue kweli ili tuwe huru.
Amen.
Kwa hiyo most of the time tunakuwa hatujui neno la Mungu, hatujui kweli. Kwa hiyo ndio maana tunapelekwa tu na wachungaji wetu kwamba unaambiwa lete hiki utapona, fanya hivi, generational curses zitavunjika. Lakini tungekuwa kama tunajua kweli ya Mungu, then hii isingekuwa inatokea. Kwa hiyo mimi point yangu ilikuwa tu ni vile vile kwamba inabidi tusome neno, tujue neno ili tuweze kuliapply neno katika maisha yetu. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki. Karibu dada Ana.
Asante sana. Just to add on to what Sister Ima has said, John 17:17 says, "Sanctify them with the truth. Thy word is the truth." Kwa hiyo tutatakaswa na ile kweli.
Amen.
Neno la Mungu ndio kweli yenyewe. So hakuna siri zaidi ya kulijua neno lenyewe. Hallelujah. So I will go now to 7 to 8a. Niliandika very briefly. They were told to proclaim the beginning of the gospel, saying the kingdom of God is at hand. So they went out and preached that men should repent. Kwa hiyo ishu kubwa pale ni kwamba lazima muombe toba ili kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwamba ni tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Inaanza kwanza na toba, alafu ndipo unapo approach the kingdom of God. And then he gave them power to work on miracles and confirmation of doctrine, kama mlivyoongezea pale. And also waliambiwa go and do the healings and miracle, not go and remove mountains or fetch fire kama alivyokuwa anafanya na nini, alivyokuwa anaenda kufanya Elia. Aliwapa strict instructions kwamba go and do this, heal the sick, cleanse the lepers. Jesus was very particular, mwende mkafanye kitu gani? Kama mnaona katika hiyo neno alisema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. He was very particular. Hakusema go and do miracles za kufanya si kitu gani, move mountains, no. Niliona kwamba alikuwa very particular, kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye hiki. Kwa hiyo alikuwa very particular. Hakuambia kwenda kufanya kitu gani, wala unaona kwamba he did not tell them kwamba he did not give them the authority to teach the word. Kama mnaona, wakati nasoma naangalia na research, nikaona mbona hamna sehemu ambayo amesema mwende mkafundishe. Then nikaja kuikuta mwisho kwenye Matthew 28 kwamba na mwende mkawafundishe na mkawafundishe yote niliyowaamuru mimi. Lakini hapa mwanzoni nilikuwa no, ask them to repent, watubu, for my kingdom is coming. So tubu. Na sisi kazi kubwa kabisa, yani tunapoenda kwa watu as disciples and apostles, kwamba lazima tuwaambie watu kwamba ili uingie kwenye ufalme wa Mungu, for you to become the child of God, ni lazima kwanza utubu and then ukaone na ufalme wa Mungu unafanya kazi gani, ndio ukute sasa, ndio upewe kofia ya ukuhani na wa kifalme, kwamba when you go to God you go kama kuhani, ukitoka unatoka nao na power kama mfalme, lakini lazima kwanza uingie kwenye toba. So I saw that wakati tunaongea. Basi naomba tuendelee chap chap na 8 mpaka 15. 8b amesema mmepewa bure, toeni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Na akasema namba 9, msichukue mifukoni mwenu dhahabu wala fedha wala sarafu za shaba. Msichukue mikoba wa kuombea njiani, wala koti la ziada, wala viatu, wala fimbo, maana mfanyakazi anastahili riziki yake. Mkiingia katika mji wowote au kijiji, tafuteni humo, nikaibold, mtu anayestahili kutembelewa. Tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa, na kaeni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake. Kama wenyeji wa nyumba hiyo wanastahili salamu hiyo. Yesu. Mnapoingia nyumbani, wasalimuni wenyeji wake kama wanastahili salamu hiyo. Alafu anasema basi amani yenu itakaa pamoja nao. Mandarebo. Lakini ikiwa hawastahili, basi amani yenu itawarudia. Yakung'uteni, itawarudia ninyi. Kama mtu yoyote atakataa kuwakaribisheni au kuwasikilizeni, basi mtokapo katika nyumba hiyo au mji huo, yakung'uteni mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao. Kwa kweli nawaambia, siku ya hukumu mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile iliyoipata miji ya Sodoma na Gomora. Karibuni tunapoongea kuanzia 8b mpaka 15 as we're winding up. Moderator.
Amen, amen. Naona kuna swali hapa limeandikwa, please explain the relationship with John 14 verse 12. Kama utaweza kulijibu sasa hivi ama tukaribishe maswali, lakini kuna swali kwenye back channel.
Okay.
Yeah, karibu Rebecca. Alafu wakati unatafakari hilo swali nililokusomea, maybe you could also check the back channel, okay?
Thank you.
Rebecca, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nashukuru wote mliojibu swali langu, lakini vile vile nataka kukumbusha tu kwamba kuna mstari ambao unasema kwamba ufalme wa Mungu toka wakati wa Yohana, ufalme wa Mungu unaopatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa hiyo hata sisi binafsi tunao very big responsibility ya kuhakikisha huo ufalme wa Mungu tunautafuta. Ndio maana Sister Lydia alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yataongezewa. Kitu gani ambacho sisi tunakitafuta? Na kama wengine walivyosema, neno la Mungu, neno la Mungu ndio linalotupa nguvu. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu na nguvu yake. Kwa hiyo tatizo la generation yetu ya sasa hivi ni kwamba we are doing the opposite. Lakini katika haya ambayo Yesu alikuwa anawaongea kuhusu hawa wanafunzi, anapoendelea kuwapa instructions, kwanza tunaweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwenye uongozi wa Yesu. Mtu yeyote ambaye ni kiongozi, ukifuata kama uongozi wa Yesu utafanikiwa. Yesu unamuona alikuwa anatoa instruction specific na alikuwa hazichanganyi mtu, ni hapa hapa ni mpaka wako, wewe utafanya mpaka hapa mpaka hapa, lakini vile vile usifanye hivi nafanya hivi. Sasa tunaangalia hapa alivyoambia usibebe. Mimi nimejifunza kitu kimoja, Yesu anatufundisha tukiwa kwenye ministry, katika kumtumikia Mungu, tusitegemee kitu wala mtu, tumtegemee yeye. Kama kuna watu ambao waliangalia ule ushuhuda wa yule mchungaji wa Uganda, kuna sister aliweka kule sisterly, mimi ndo ule ushuhuda ulinifanya ni repent, kwa sababu mara nyingi we really really don't know how to depend on God. We think we do but we don't. Tunaweza kuwa unaomba alafu at the same time unamwangalia mtu akusaidie, but that's not what God wants. Wants you to depend on him as a provider, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, alienda na mtoto wake mpaka kule, akifika didn't know what will happen, but God provided. Mungu atusaidie katika kila jambo, tujifunze jinsi ya kumtegemea Mungu, especially watu walioko kwenye ministries. Mungu awabariki.
Amen, asante. Sasa kwa muda wetu naona time is mnanijua jamani, watu wa time management. Tuna ni saa 6 huku na nafikiri time kwako.
Yes.
Kwa hiyo sijui dada Ana tukupe muda gani, dakika ngapi tukubaliane, alafu so we can close as well. Ukifika mahali utasema and then tujue kama ni dakika 10, 15, let us know. Wewe ndio unajua mwalimu.
Okay, mimi naomba dakika 15. Yes, naomba dakika 15 mainly kama naweza nikamaliza, sijui najibu hili swali sasa hivi la John 14:12 nimelisoma. I believe it's in relation to 7, 7, 8, 7, 7, 8 Matthew 10. Au tutafanya baadaye. I'm relying on your guidance.
Yeah, msikilize Roho Mtakatifu anakwambiaje. Kama you are able to manage both within the 15 minutes, you are able to answer this and also finalize it. So we are on time with the teachings today.
Okay, thank you, thank you. So neno la Mungu linasema, I want to believe swali lilikuwa linakuwa in relation of ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Karibu sana.
Alafu akasema mmepewa bure, toeni bure. I believe you're asking in relation to question hii inayosema amin amin nawaambieni. This is John 14:12. Yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Tunaongelea the first commission ambayo alikuwa amewatuma hawa disciples wake, apostles, kwamba mkienda mkafanye hichi kwanza to the nation of Israel, kwamba mkaponye wagonjwa, mkafufue wafu, mkatakase wenye ukoma, mkatoe pepo. Aliwapa kwanza hiyo first instruction wakafanya. Lakini sasa huku unapoenda kwenye the book of John, Jesus is saying, as I go, nikienda, what you have witnessed na vile ambavyo mmeniona mimi nikivifanya mimi kama Yesu, mtavifanya even more once I'm out of this place, because by then the Holy Spirit will be with you and he will equip you to do even more you have seen me do.
Yes. Yes.
And ndio maana anasema amin amin, anaita amin amin amin, you believe, believe.
Yes.
Anasema whoever believes in me. Hapa tunapoelekea alikuwa hakuna belief hapa, alikuwa anasema ninawafundisha kwenda. Ndio maana alienda akaweka chini akawafundisha, lakini from there now even us, we have not seen Jesus but we believe yupo.
Yes.
Ndio maana anasema whatever you have read and witnessed and whatever you have seen, you are capable of if you believe in me.
Yes.
So that is the difference between the two. I hope nimejibu, nikimbie mbele.
Hallelujah.
Sister, nikusaidie tu quickly quickly.
Hallelujah.
Yaani tofauti ya John 14 na hii tunayozungumzia sasa hivi ni beginning of the ministry of Jesus.
Yes.
This nani tuseme ni immature At this point in Matthew, they're immature.
Absolutely.
They don't have Holy Spirit.
Very much.
They have not seen what Jesus has done. So even Jesus cannot tell them, you will do what I have done. Tukumbuke Matthew hajaandika chronologically. Hii inaweza kuwa hii chapter 10 ilitakiwa iwe
Absolutely.
Yes.
chapter 2 kwenye kitabu cha Matthew.
Absolutely.
Yes.
Exactly.
Absolutely. Kama alivyosema mwanzoni na mtumishi amesema, hii ilikuwa ni mwanzo, ndio maana kulikuwa kuna instructions, specific instructions. Kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, alafu wakarudi wakampa sifa kwamba tumefanya hivi, hata mapepo tumeona hivi na hivi. Akasema nimemwona shetani akianguka, msishangilie kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni, etc etc. Yeah. So tunakwenda, nataka kumalizia, naona muda sio rafiki kidogo. From 8b to 15, naona wengi mmeongea kwa kuhusu kwamba tulipewa bure tutoe bure. You see kwamba Jesus charged his disciples nothing. Ye Yesu wakati anawafundisha anawaita wale 12, he never charged them anything. Na tunamwona alimponya mama yake Petro. We know kwamba katika miracles za wale disciples, the 12 disciples, mama yake Petro, mama mkwe alikuwa mgonjwa, he didn't charge. Alienda akamponya na akahudumia. Kwa hiyo he expected, kama mlivyoona mimi nikifanya bila kuchukua hela yoyote, na bado alikuwa anawaambia walivyokuwa wanadaiwa pesa kwamba ya Kaisari mpe Kaisari. He expected them to do the same thing, to give the ministry unto others without charge. Hata kwetu sisi Mungu karama anayokupa, kama ni kipaji cha kufundisha, kama ni maono, kama ni prophecy, give for free because you have been given for free. The more you give, ndivyo Mungu anavyofungulia kiwango nao cha kumiminika kusukwasuka. Usipokuwa na choyo kwa karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, Mungu anafungua vitu vya ajabu sana, utamshangaa. Sister Rebecca has said kwamba tujue we should learn how to trust God. Yes, even in the ministry, Mungu anaposema nenda ukafanye au ukipita kwenye vita, God will atainua watu. Amesema kwenye the book of Isaiah, nitakuinulia watu wa mataifa. God knows. God knows all the trick. Ndio maana anasema nitaiambia kaskazi toa wala kusisizuie, because he knows when you believe in him, yeye Mungu anaachilia. Now remember, God is not like forever prohibiting the apostles or Christians from owning any properties or making plans, but rather wakati wa mwanzo he was setting the standard. Kwa sababu mwishoni ukisoma kule mwanzo kwenye the Old Testament, Jesus was telling the nanili kwamba the Levites kwamba mtakula kwenye madhabahu, nyie nawatenga na kazi yenu ni kula kwenye madhabahu. Kwa hiyo alikuwa anajua watafanya kitu fulani, lakini he was setting the standards, si ndio, to radically depend on the provision of God. It's not a simple thing, lakini this is the standard. Unapokwenda kumtumikia Mungu, this is the standard. Mungu atafanya. Watumishi wengi sana will give you testimony wakati wa corona, wakati the world was in a standstill, wengi walikuwa wanakula madhabahuni mwa Mungu.
Amen.
How? Miraculously, because wengi walimtumainia Mungu. Neno la Mungu linasema katika Mithali, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye anasema atanyoosha mapito zako. The key pale, katika njia zako zote. And I got this from these instructions. Iko kwenye Torah au inaita Talmud. Anasema no one is to go to the Temple Mount with staff. Staff yani anything, staff kama ile gongo, Gongo like your staff. Anasema no one should go to the Temple Mount with staff, shoes, girdle of money, or dusty feet. The idea was that when a man entered the temple, he must make it quite clear that he had left everything which he had to do with trade and business and worldly affairs behind. Unavyoingia pale, the foundation principle was, freely you have received, freely give. Ndio maana walikuwa wanaingia kama wenyewe. Na ukisoma mstari wa 11 nao mpaka 15 anasema mkiingia mji wowote kijijini, tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa. Nime underline pale tafuteni. Kwa hiyo alisema tafuteni na kaeni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mtakapoingia nyumbani wasalimuni wenyeji. Very tricky one. Na kama wenyeji wa nyumba hiyo wanastahili salamu, basi amani itakaa pamoja nao, lakini ikiwa hawastahili, amani yenu itarudia. Na kama mtu yote atakataa kuwakaribisheni au kuwasikilizeni, basi mtokapo katika nyumba hiyo au mji huo, kung'uteni mavumbi miguuni mwenu. Kweli nawaambia, siku ya hukumu hiyo utapata adhabu kubwa kuliko ile ya Sodoma na Gomora. Issue hiyo ni kusettle in the house of a worthy person. Nilikuwa nafikiria sana kwa nini Mungu anasema anayestahili. Disciples were not to shop around for most comfortable quarters. Wewe ukiwa kama mtumishi, Mungu anakwambia nenda Dar es Salaam, utafikia wapi? Mungu anasema nenda ukatafute panapostahili. Obviously with your human mind unataka kutafuta nyumba yenye ghorofa au nyumba ambayo ina vigae au nyumba ambayo imekaa at least a standard house. Lakini Mungu anaweza kukwambia nenda kwenye worthy house. Worthy house inawezekana ikawa ni nyumba ya udongo. Lakini key pale, tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa.
Kumbuka stori ya Samueli alivyotumwa kwenda kwa Daudi, alikuwa anaangalia maumbo, but Mungu anamwambia Samueli, usitazame uso, usitazame nyumba tu just for the sake of it, wala urefu. Mimi nimekataa. Bwana haangalii kama binadamu haangalivyo. Kwa mara nyingi sana we need to pray for our inner eyes. Ephesians 1:17. Mungu anaposema tafuteni, ina maana kwamba you have to listen to your inner man. Natakiwa niende wapi? Sio kila mahali pa kuhubiri, sio kila mahali pa kutoa sadaka, sio kila mahali pa kuponya wagonjwa, sio kila mahali pa kufanya hivi. Kuna vingine Mungu amekataza. Remember at this time God had given instructions kwamba hauendi kwa watu wa mataifa. No, nenda kwa Israel, lakini tafuta sehemu ya kwenda. Kwa hiyo ina maana kuna nyumba baadhi ambazo hazikustahili kutembelewa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kujua instructions zake na kufollow, because when you heed to the instructions of God, there's a big reward chini yake. Alafu kuna kingine anasema those who did receive the disciples can expect to be blessed. Unajua there's a word inayosema anayempokea nabii kwa sababu ni nabii anapokea tuzo ya nabii. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikwenda through a divorce. We were praying so hard kuhusu yeye, lakini siku ile ambayo aliamua anaondoka usiku, mume wake alikuwa ameenda Dodoma. It was a scary experience. Wakati tunaomba naye anatoa mizigo, mimi nilikuwa kwenye simu naomba kama kichaa. Mungu akasema mwambie Angela akung'ute miguu. Sikuelewa. Nikasema Angela, I'm hearing in my spirit kung'uta miguu, wakati anaingia kwenye gari anatoka nyumbani mwake. Akakung'uta miguu. We just followed. Nikasema I'm hearing kung'uta miguu, I don't know what it means. Alikung'uta miguu, lakini alipoondoka amani ile iliyokuwa kwa mke wake, that wind of grace, ile grace iliyokuwa pale iliondoka na rafiki yangu. I'm telling you, kilichotokea pale ni cha ajabu sana mpaka leo. Maana alipokung'uta miguu, grace of God iliondoka. Ile anasema the ark ile iliondoka. Ile anasema the cloud ile ambayo anasema wingu la moto na wingu la nini, si nguzo ya wingu na nguzo na wingu la moto ziliondoka. Na ile nyumba mpaka leo ina ukame wa ajabu. It is quite scary. Kwa hiyo you have to listen to the instructions of God. Mungu anasema nini? Kwamba na mara nyingi saa ingine watumishi wanakuja, tunadharau saa ingine, au mtu anakuapproach anakuambia kitu unadharau, lakini inawezekana ikawa a messenger of God giving you message. You are supposed to listen and heed, kama ambavyo alivyokuwa amewaambia watu, alikuwa anawaambia those who refuse to submit to the truth which was revealed by the apostles were in rebellion to the Lord himself. Kwa hiyo mara ngapi watumishi wanakuja tunadharau message wanazoleta mfano, lakini kumbe they carrying the instructions of God. Just because unamjua Mungu au umemsoma kidogo, lakini Paulo anasema japo kwa kupapasa papasa. Kama Paulo anasema kwa kupapasa, who am I Anna before God? Yule mtu ambaye alipelekwa mpaka mbingu ya tatu and was taken to the desert for 3 years to be taught by the Lord himself, lakini anasema kwa kupapasa. So if he comes to me, even though I know my job is to humble and submit and listen, because neno la Mungu linasema nikimsikiliza I will receive the blessing that is carried. Remember Mungu aliwabariki alafu akaipeleka ile baraka kwenye zile nyumba ambazo zinastahili kupendelewa. So just to wind up, our allegiance is to Jesus, the Lord of Lords. In our commitment to him, let us acknowledge the role and authority of his servants, his apostles. Nimemaliza mtumishi, naomba nirudishe kwako. Mungu awabariki sana.
Anna, Anna, powerful, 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 powerful. Mungu akubariki sana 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 sana. Yaani hapo unajua neno la Mungu tamu, ndio nikakumbuka alikuwa anasema tujenge vibanda vitatu.
Amen.
Najua ni saa ni tuna dakika kama 4. Mungu akubariki sana. Nimependa hiyo ya kukung'uta miguu, nimependa hiyo ya kupapasa papasa. And uliposema kwamba watumishi wa Bwana walipotumwa, ukanikumbusha nilivyokuwa na safari ya Tanzania mwezi wa tatu. We were told by God kwamba don't worry about anything. God is the one who's sending you, he'll provide. So we were provided with food, we provided with transportation going and coming back, we were provided with accommodation, we were provided with everything, and then we came back with an overflow.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anapokutuma, ndio maana anasema Mungu akikutuma mahali, he will provide.
Hallelujah.
Ukiwa na deficit, Mungu was not there. It's as simple as that. Karibuni watumishi wa Bwana. We have 3 minutes that we can share, ask questions, and then I'll return back to you, Dada Anna, and then utatufungia kwa maombi. So karibuni sana if there's any questions, and then we can take it from there. Nimebarikiwa sana hakika.
Amen. Glory to God.
Karibu Dada Rebecca.
Amen. Yeah, nataka tu hapo kuadd hapo ambapo nani Sister Anna umeongea vizuri sana uliposema kwamba tunatakiwa watumishi wa Mungu waangalie ni nani anastahili kumpokea mtumishi wa Mungu, kwa sababu jamani, tuko katika ulimwengu wa roho, kuna vita, kuna sehemu ambayo ukienda ule upako wote unaondolewa, wengine ni maagenti wa shetani. Lakini sasa mimi swali langu, kwa sababu kuna kitu, I'm involved in a certain project in my church, na kuna mtumishi tulitakiwa tumlete, very famous mtumishi mkubwa sana ulimwenguni na wengi mnapenda kumsikiliza, lakini the requirement ime put me back. I'm still na tafakari kwamba hawezi kusafiri bila kuwa first class, lazima afike five star hotel, lazima sijui afanyiwe so many requirements that kama you are a small ministry, you are thinking, are these people serving God or what? Lakini naona kama vile sijui ni nini, yani nasema kwamba wanatutia majaribuni na wengine, kwa sababu na mimi sasa naanza kuwaza yani hata kumsikiliza sasa hivi moyo wangu unakuwa sio vile kama zamani, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu yani mimi nikilisoma neno la Mungu nalichukulia literally hivyo hivyo kama hivyo linavyosema kwamba kama wao alivyosema Yesu, nenda mkatafute sehemu panapostahili. Kwa hiyo hata kama nini sehemu haifai kwa mwili wangu, naona hapafai, lakini kwa sababu Mungu ameniambia let me go and sit there, kwa sababu mimi ni servant wa Mungu. Nyie mnalionaje hilo? Nalitupa kwa Ana kwa ajili ya muda, naomba Sister Ana utujibie.
Amani.
Asante, barikiwa sana mtumishi wa Mungu. I can just tell you from my spirit as you are speaking, I don't know this person, I don't need to know, but yes, he or she is the servant of God. Yes, the answer is yes, I feel in my spirit.
Mm.
Don't get wrong and don't get in the wrong lane of God.
Yes.
My question is, to whom did you hear those instructions from?
Yes.
Hallelujah.
If full stop.
Hallelujah. Yes. Yes.
If it is from God, if it is five-star hotel, hiyo ndio baraka ambayo inaongozana na huyo mtumishi.
Yes. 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 Yes.
Kama it is from God, heed, don't judge.
Yes. Yes.
Kuna mwingine atakuja atasema mimi nitakuja na meli kama Paulo, and utampa ya meli, lakini kama imefika kwenye level hiyo ya kubarikiwa na Mungu kiasi hicho, don't judge. Lakini umesikia instructions from whom? It is from God. God will provide a 5-star because it's the job of God and not your ministry.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba niongezee hapo hapo. Kimsingi mimi leo nimejifunza kitu kipya kuhusu jinsi ambavyo Yesu alivyofanya kazi, na Yesu ndio blueprint ya kwetu, kwamba that is how ministry is. Hakuna kucharge watu na the way we are supposed to simplify ministry, lakini kutokana na shughuli ya dunia siku hizi, Rebecca, unavyosema ni kweli kabisa, hicho kitu kimekuwa transferred hata duniani, ndivyo wanavyofanya. Kwa mfano kama Diamond ana klasi yake, Zuchu ana klasi yake, yani tumefanya hivyo, hata watumishi wa Mungu pia wana different classes, ndio maana hizo terms zipo. Kwa hivyo mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Mungu mwenyewe atakavyokuambia, na hawa watumishi wote wakubwa ndio standard zao zote, hasa wa Nigeria wote, that is, hiyo ndio blueprint yao, hawa step. Na tena kuna honorarium hizo za hoteli ni vitu vya kawaida kabisa, that is how they operate, na hizo ndio standards walizojiwekea kutokana na level waliofika na wao wenyewe. Kwa hivyo if you want it, take it, if you don't want, take it. Lakini sisi tujifunze kama kutokana na neno la leo, let's be simple kama Mungu anavyotaka, kwa sababu tunajua kazi ya Mungu, Mungu ndio anatutuma na yeye amesema tumtumikie kwa imani.
Amen.
God is going to provide everything.
Hallelujah. Yes.
Mungu akikufikisha level ya kukupeleka 5 star, God will pay for it. Kuna wengine they don't even have to say kwamba these are my guidelines, lakini wewe mwenyewe unajua tu kutokana na value ya huyo mtumishi na kiwango alichofikia.
Yes. Yes.
Hallelujah.
That is how you are supposed to do it.
Hallelujah.
I am not supposed to dictate terms. Lakini kama wao wenyewe ndio walivyojiwekea, that is how we are. Kwa hivyo na sisi tujifunze jamani, Mungu anavyokubariki, anavyokuinua.
Yes. Yes.
Tukumbuke Yesu alivyokuwa anatembea. Yesu alipaswa kutembea na mabodyguard. Yesu alipaswa kutembea, alikuwa na chief accountant wake Juda, but he was a simple man.
Yes. Mm.
He used to walk and live among sinners.
Yes. Mm.
Lakini sisi leo Mungu amekubariki, una viwango razia, ukipigiwa simu hupokei mpaka kwa sababu wewe Mungu amekuinua, razia wewe hupokei simu mpaka watu wa kiwango fulani. We need to come down out of those High horses. That is not the way we are. Mimi, I am not judging, but I think as the church, we are supposed to
Amen.
Amen.
rethink the way we do things. Amen.
Mtumishi, tusitoke katika wingu ili naomba
Amen.
Yes.
mtumishi.
Yeah.
Yeah.
Moderator anakuomba, naona wingu itaondoka sasa hivi.
Victoria, karibu Victoria.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na mimi nilitaka kuongezea hapo alipoongea Prof na watu wote waliotangulia kuhusu malipo. Unajua hiyo scripture tuliyosema kwamba freely you received and free you give, ndio hivyo instruction za Yesu alivyokuwa akiwaambia au wafuasi wake, si ndio? Eh?
Yes.
Lakini tukija katika generation ya sasa hivi sivyo ilivyo, na nafikiri inaendana na culture pia. Huyu mtu ameongelea kuhusu wa Nigeria, wenyewe wanajuana, unajua kama hivyo mtu akiwa anakuja, sio hata watumishi wakubwa, mi naonaga hata watu wa kawaida.
Victoria, Hi, sorry, I'm interjecting. Please don't mention nationalities. Just give an
Okay, sorry.
Absolutely.
example. Thank you.
Okay, sorry.
Thank you.
So kitu nilichotaka kuongelea ni culture. Unaona, kuna mataifa mengine watu wanajuana, mtu akija kuhubiri hawaambii kwamba nataka cost hivi, nataka hivi, lakini wenyewe mahali anapoenda kuhubiri wana prepare in advance kwamba huyu mtu atalipwa hivi, atakaa mahali hapa, atakaa wenyewe bila hata kuambiwa na yule mtumishi. Kwa hiyo nafikiri ni standard walizowekeana, si walizowekeana, ni culture ya nationality au ya community, wanakuwa wanajua. Pia niliwahi kumsikia mtumishi mmoja, tena huyu mtumishi hata sio mtu wa Afrika, aliwahi kusema kwamba alikuja kutufundisha sisi kanisani, alisema kitu kimoja kwamba mnapofanya mahubiri au unapofanya session za mafundisho, let's say una train watu na hii ni ministry, una train watu, kitu ukikifanya free kinakuwa abused. Na niliona point hapo, though tunasema kwamba malipo ni mabaya, anasema ukifanya kitu free kinakuwa abuse. Utawaambia watu waje saa 5 hawatokuja, au wengine watakuja saa 6, wengine watakuja saa 7, lakini kama umeweka principle na ni payment, watu watakuwa na uchungu na hela yao. Umeona eh?
Amen.
Ehe, ndio hiyo nilitaka kuona.
Amen. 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 Okay. Asanteni sana. What I'm hearing in my spirit as I bring back the floor back to you, Dada Anna. Asante sana kwa kufundisha. Asante kwa kila mmoja ambaye amehudhuria mahali hapa. What I hear in my spirit, peace be still. Kuna neno mahali ambalo linasema usitoe ukiwa na manung'uniko, lakini kwa sababu umelileta hilo swali,
Hallelujah.
let the peace of God, let the peace of God be with you. Naona mtumishi wa Mungu ame stepped up.
Hallelujah.
Let the peace of God be with you, kwa
Amen. Asante sis.
Hallelujah.
sababu sadaka yako unapoitoa unaisindikiza na kile unachotegemea kukipata katika hayo mafundisho. So if you are not at peace, go back to God and God will reveal it to you why you are not at peace.
Amen.
And do not give your tithing if you are not at peace, kwa sababu itakuwa ni sadaka yenye makelele.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
It was such a powerful, powerful, powerful discussion.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Karibu, karibu Anna. Give with peace, give with thanksgiving.
Hallelujah.
Neno la leo.